Hi guys, how are you? Welcome back to my channel on Prime Media. It's been long, I've missed you guys, but it's nice to see you again. So today we've decided to take a trip to Mfangano Island. Yes, ziko na majina mingi. And I'm going to use this. It's called water bus. So this water bus behind me here will take us from here to go. It's called Mbita Main Point.
And with that, safari yetu ya kuelekea Mbita mainland ilianza polepole.
Mbita is the main island. Then on the way we'll get to Mfangano Island.
We boarded the water bus hapa kwa ferry point, tukaacha gari yetu pale, ile gari ya white pale hapo ferry point.
When we get there, I'll let you know how the journey goes on the way from here up to Mfangano.
Kubeba gari kutoka hapa Mbita mpaka Mfangano, the ferry itself itakugharimu around 2500 ama kama ni gari ndogo 1500, it depends with the size of the car. It is a very interesting journey as you can see. Hii kiti inapeperusha maji bwana, hata unaweza ogopa ukiwa hapa kama wewe ni mtu mwenye hauna moyo and you're not a good swimmer like I am, you are recommended ukae ndani na vile vile pia uvae life jacket. They provide that, wanasema safety first. So wana provide life jacket, na pia watu wanakaa ndani. It's comfortable unakaa, kuna space ya kukaa. The comfort in this bus, you might think you're on a land bus, okay? Na inaenda polepole hivyo as we go far away. Now, advantage ilinifurahisha is no sooner had I boarded this water bus, I met my best friend who is also a resident of Mfangano Island. His name is John Mark Nyajwaya and alinisaidia sana ku understand vitu mingi about Lake Victoria and more so the different places and different islands. John Mark will tell us more.
Haya, sasa tutafanyaje ndugu? Huko umetoka Mbita, kienda hivyo ni Luanda Kotieno. Luanda Kotieno ndio hiyo hapo. Unapita hiyo. Kwanza hii island hapa haina mtu, nataka kuuzia huu cameraman wangu. Huu cameraman wangu lazima ninunue hiyo island, nampatia na pesa kidogo. Hii nampatia na sasa mpatia na 1.5, lakini anasema kuna 200,000 ndamgawia katikati. Lakini kuna mdosi alikuwa anaitaka na 7 million, lakini ni sawa, lazima nijali mtu wangu nimlee. Haya, hii ndio Mbita. Hapa ilikuwa inaitwa Paya, Paya. Hapa ni Mbita Paya. Hapa ndio mali meli ya Kenya Railways ilikuwa inapaa kitambo. Ilikuwa inafika hapa, watu wanashuka wanapanda tena ndio waingie Mfangano Island. Sasa tunataka kupita Crossway. Crossway haiko mbali na hapa. Tunaona hiyo njia ndio hiyo. Hii inaingia Rusinga Island huku. Huku tunaingia Rusinga Island. Huku ni Rusinga Island ukitoka Mbita main point. Mbita Asai, Mbita we dog dala. Hizi ni maboti ziko hapa. Vile mna park magari huko kwa town, hapa tuna park maboti, tuna park ma engine boat zinangoja kutoka siku yao. Na hii parking hailipwi. Lakini tutaanza kuilipa. Huku hakuna water hyacinth kama Kisumu. Huku tunajibamba, tunajienjoy. Ndio hivi. Wanajaribu kuleta lakini ile wave iko hapa si mchezo. Hizi ma water hyacinth. Sasa hapa tuko ndani ya water bus. Pale ni kuoga, wanasema jana mungio gigiru wadigi. Jana mungio gigiru wadigi, hapo ndio sisi sasa. Kamera manakiwa ni ejwashingtone. Hapa tuko kwa Crossway. Hapa tunakumbuka nao Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alitujengea Crossway hapa. Hapa tunavuka vizuri, tunafurahia maisha, tunapaa tukiingia Mfangano Island. Tunafurahia sana. Hiyo ni banda ya samaki. Ukitaka kula samaki ukiwa Mbita na unataka ile fresh, unapeleka kwa hoteli wanakutengenezea atafi pale sasa. Hiyo ni banda. Naona Crossway ikiwa mzuri, wananchi wanapita. Kitambo ilikuwa shida. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tunakushukuru sana, the best president in the world. Ulitujengea hii na hatutawahi kusahau Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa hii samaki ya huko inaingia huku inazaa na ya huko ikirudi kuzaa kule. Tunafurahia sana maisha. Hapa sasa pale kwingine wanaume walikuwa naoga, hapa sasa ni kina dada. Usizoom sana cameraman uone mambo. Unajua na Nairobi na ng'ambo kuna baridi, unaweza chemsha akili na mwili ya watu. Haya, tuendelee sasa. Sasa Mfangano Island. Hapa tunaita Chula, Chula. Tunaelekea Chula Takawiri, alafu Chula Mfangano, kisha fika kule Hakuna haja ya kwenda Mombasa jamani. Unaenda Mombasa kufanya nini? Na hii yote ni Kenya. Ladies and gentlemen, we are back. This time round, this is Kibwogi Island, the one you seeing here. Kibwogi Island is a unique island. Ni unique kwa sababu hii island kuna watu wanaishi hapa. Hakuna mnyama ambaye anaweza ua kuku, kwa hivyo hapa kuku hawalali ndani ya nyumba, wanalala kwa mti. Usiku ikifika, kila kuku ina perch juu ya mti, lakini ile kuku inalala kwa nyumba ni ile kuku inalalia mayai. Hiyo tu ndio inaingia kwa nyumba, but the rest zinalala nje, zina perch tu kwa mti mpaka asubuhi kwa hii island. Hii island security iko tosha, wanajilinda kivyao. Mwenye kuku analala ndani ya nyumba, kuku inalala juu ya mti. Ai, furaha na utamu ulioje jameni. Let us visit the island. Hapa tuko Suba.
Inaitwa
Inaitwa Kibwogi. Kibwogi Island. Hapa kuku inalala juu ya mti, kuku hailali kwa nyumba. Hakuna mnyama anakula kuku. Kuku inalala tu nje na iko safe, na kila kuku inajua mwenyewe. Haiendi kukula kwa jirani, inajua kula kwao, lakini wanalala kwa mti pamoja. Huku hakuna mnyama ya kula kuku, zinalala nje. One day and I promise one day we will visit Kibwogi and we will tutawapatia hiyo picha yao jioni moja, na tutalala huko muweze kuona na mjiweze kujionea kuhakikisha kwamba hapa kuku inalala nje. Kibwogi Island. Kibwogi. By the way, hata nyinyi mnafaa kujaribu visit Kibwogi. Subscribe to our channel, view and like. Thank you. Wadau na wadau des, tukiwa bado ndani ya Lake Victoria, Suba Island, tuko katikati ya bahari tukipanda katika panda shuka zetu. Angalia Rusinga Island ukiwa ndani ya bahari, ukivuta hewa nzuri, hewa safi. Hiyo ni Rusinga Island. Toka pale, hapa ndio utapata Litare Beach, hapa utapata wanyama, hapa utapata Lwanda Rombo, hapa utapata Waware, hapa utapata kila mahali hadi ufike kule mwisho kwa Crossway. Hii ndio Rusinga Island ukiwa ndani ya Lake Victoria ukielekea Mfangano, karibu karibu tunatua pale Takawiri. Na hii ni uzuri iliyoje jameni, uzuri ulioje jameni. Ukipata nafasi, hapana haja ya kupoteza pesa kwenda Mombasa. Mombasa hapa, Mombasa ndio hii, tuko ndani ya Nyanza. Hii ni Suba Island. Alafu ukiangalia kule mwisho, sijui kama kameraman wangu ataweza kuitazama pale, tunaona pale, naona hiyo mabati iko hapo inang'aa kweli kweli. Ile sio maeneo, ile ni nyumba ya watu. Beach pale, hiyo inaitwa Nyandiwa. Bado tuko ndani ya bahari na tutawaletea mapicha za kuvutia kweli kweli. Pia bila kusahau tuko na maresort huku. Resort namba 1 ukiwa Mfangano Island, usisahau kuitembelea Siambi Resort. Tuko na Kitawi Resort na mengine mengi. Hapa kuna Takawiri na kuna maresort pia. Hautaboeka, usitembee na power bank. Kuja tu na simu na chaja kwa sababu stima ipo. Usiniulize imeingia aje huku, imeingia ipo. Na sio ya kupotea ovyo ovyo, ni kitu hiki.
It was so interesting to see how the water is calm this other side, and the lake is very, very clean, by the way.
Tembelea island zetu upate kufurahia, yani tembea Kenya, tambua Kenya. Buy Kenya, jenga Kenya.
It is deep and clean hizi side za Mbita na Mfangano compared to the other side of the shores of Lake Victoria, that is Homa Bay, Kisumu, Kendu Bay, huko kwetu huko ni tofauti. Huku the water is very clean, the waves are so huge, the water is so clear. This is, in fact, from this side you can now feel the freshness of Lake Victoria. Actually wanasema at the source of River Nile inaanzia somewhere hapa in between Rusinga, Mfangano Islands. Hapo hata kuna turbulence, sijui kama inaitwa turbulence kwa maji, because I know turbulence ni ile kitu inatetemesha ndege huko juu. Nimezoea safari za ndege anyway, But wananiambia hapa you will feel that turbulence ukifika hiyo point where the source of Lake River Nile inaanzia. Inaanzia hapa in Kenya as the water leaves the Lake Victoria to the River Nile through Jinja in Uganda. So that source of River Nile naambiwa tutaiona hapa Lake Victoria upande yetu huku Kenya, and I will show you when we get there and when we feel that turbulence pia. And then we also encountered those things you can see right there. Zile, zile, yes. Those are called fish cages, okay? There are certain people who engage in fish farming. You can see the captain there being guided by this gentleman here who is at the deck and guiding the captain to dock these water bus in a nice way. So anaweka hapo, and then a short while jamaa wanateremsha something that looks like a bridge, ngazi yenye we will use to alight from the water bus into the land now, right? That this island is now called Mfangano Islands. And as you can see, the water bus imebeba vitu mingi, vitu mingi, utajiona tu mwenyewe, hadi mapunda zinabeba hapa ndani, okay? So over to you, my friend John Mark.
Ndio ile. Wewe ni mtu umetembea sana, unaona tunabeba mpaka punda huku. Unaona punda? So Mwesh, una expect nini?
Mimi unajua sijai kuja huku before, so mimi na expect kukuwa wowed. Sijui nini kizuri huko kwenu, labda uni guide uniambie ni nini naweza fanya, what to do things hapa na pale, ni mambo gani kwa hapa.
Kabisa Mwesh. Kabisa Mwesh. We kwanza ingia, tulia, furahia, tukutembeze na pia ongea na watu wako pia wakuje huku.
Wazi.
This is the place to be.
Wazi.
Mfangano Island, Takawiri.
Nitapeana referrals after nimesha cheki cheki ni nini iko huku.
Wazi Mwesh.
Nitapeana referrals.
Welcome to Mfangano. Huku ndio home. Tumefika. This is the entry point. We used to have other means, but hii ndio tumekuja nayo. Hapa sasa tumeshuka place inaitwa Sena. Hii island jo ni interesting sana na ina attract watu wengi sana. Tutawatembeza, mtaweza kupajua. Tuko na mahali birds zinapaa, tuko na birds mingi sana. Kuna hata mti ile huku ukikatia dem alafu mchape heartbreak, kuna ile mti yeye huweka ngodha yako. Kwa hivyo chunga nguo zako za ndani usije ukaziwacha ovyo ovyo.
Now, it was very funny. It is very funny seeing how some boats are parked.
Tutawatembeza, watch currently, please watch, subscribe and like.
These boats in the native Luo language, they are called Ndororo, eh? Ndoro. These Ndororo are boats used to transport people and sometimes also to fish. They are used to either transport people or to fish, and they are engine powered.
Hi guys, we've really had supper right here at Siambi Resort in the front of Lake Victoria. And guess what? I am here with my best friend John Mark Nyachaya. In a short while he's joining me. Tell us more. Don't go away.
Hapa tuko Lake Victoria, ngoja kidogo, kuna mtu ananipigia. Halo, niko hapa mwisho ya lake hapa kwa show kabisa, room 11. Sawa, na kama alright. Hao ni wateja wananipigia, watu wale nilikuja nao in Lake Victoria. Ukiangalia huko, ile si island. That is not an island. Hapa tunavua samaki, tunavua omena. Omena inakuwa attracted na light, so tunaweka au weka taa, mataa zina attract omena, na hivyo ndio vile si uishi. We kula omena Nairobi, jua vile inavuliwa, hiyo yote tutawaambia.
In our next episode. Just remember to watch, subscribe, and like. Thank you.
That is my best friend and brother JM John Mark Nyajwaya, a resident of Mfangano Islands. Amenileta at the shores of the Lake Victoria, na hapa bila kuwadanganya, naogopa kunaweza tokea hippopotamus anytime because we are right in the shore. This resort is right at the shore of the beach of Mfangano Islands. Lake Victoria iko hapa tu. So naambiwa in the next like 30 minutes mahippo zinaanza kutokea.
Yeah, the shore is here, the hippo is there, and the beach is here.
Yes. Yes. I don't know which language I can talk to the hippo because John Mark is a Sudanese. He can speak to the hippos in Sudanese. Eh? Mimi, coming from very far away from Suba, I can't speak in Sudanese. So right now, before the hippos get out from the water into the shore, let me get out of the shore because my life comes first. Security, my brother, okay? I will see you probably in the morning because I'm going to get a room and spend the night, enjoy my sleep. And you too, my brother and my sister, see you in the morning. This has been the islands tour of Lake Victoria Islands. And today, we began with Mfangano Islands. Tomorrow morning, we will see more of Mfangano Islands as we head to Rusinga Islands. I have been your host, yours truly, EJ Washington. Good night and salute.